Tushirikiane neno fupi asubuhi ya leo. Hebu fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Tutaanza ule mstari wa kwanza. Niombe nipate msomaji mmoja mzuri ashuke afike mpaka mstari ule wa 14. Tusome hiyo mstari yote 14 ili kwamba tusikie haya maneno yanasemaje kwetu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 5. Msomaji mmoja achukue mic atuanzie ule mstari wa kwanza shuke mpaka mstari ule wa 14.
Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Inasemaje? Palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
na Yesu akakwea akatoka akaenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo
Huko alikoelekea kwenda Yerusalemu palikuwa na mlango wa kondoo na birika likiwepo.
pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
Birika lililoitwa kwa Kiebrania Bethsaida
nayo ina matao matano.
lilikuwa na malango au matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Simama kidogo. Ndani ya malango hayo palikuwa na jamii kubwa la watu, watu wengi waliolala mahali pale. Endelea.
vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Palikuwepo na vipofu, palikuwepo na viwete na wengine waliopooza. Kila mmoja mmoja alikuwa anangojea zamu ya maji kuchemshwa.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
ndiyo, ndiyo.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yesu alipomuona huyu amelala,
Yesu alipomuona yule mtu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
na Yesu akijua ya kwamba yule mtu yuko pale au ana mateso ya miaka mingi, Yesu akamwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa hakumwambia kwamba ninataka kuwa mzima, lakini sikiliza jibu lake.
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Bwana, mimi sina mtu wa kunisaidia kuniingiza ndani ya birika wakati maji yanapotibuliwa,
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
lakini wakati ninastahili kwamba na mimi niende, mtu mwingine anatangulia mbele yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yangu. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu anamwambia, simama, jitwike godoro lako, nenda zako.
Mara yule mtu akawa mzima,
Pale pale yule mtu akasimama akawa mzima,
akajitwika godoro lake akaenda.
akachukua godoro lake akaweka kichwani, akaondoka zake akaenda.
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Endelea.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa,
Wayahudi walipoona kile kitendo, wakamwendea yule aliyeponywa, wakamwambia, wewe hujui kwamba leo ni Sabato?
leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Kwa nini umejitwika godoro lako na leo ni siku ya Sabato?
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima
Yeye akawajibu, yeye aliyenifanya nimekuwa mzima
ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako.
ndiye aliniambia mimi nishike godoro lako.
Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani?
Wakamuuliza, Wayahudi wanamuuliza, huyu aliyekuambia, aliyekupa ruhusa na leo ni Sabato, huyo mtu ni nani aliyekupa ruhusa wewe ujitwike godoro lako leo?
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani,
Yule mtu aliyeponywa maskini hakujua hata ni nani aliyemponya.
maana Yesu,
Haleluya, haleluya!
amen,
Hakujua ni nani aliyemponya.
maana Yesu alikuwa amejitenga,
Yesu alikuwa amekwisha kujiondokea zake, akajitenga, akaenda mbali kidogo na wao, maana palikuwepo na watu wengi sana.
kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia,
Baadaye Yesu anaingia ndani ya hekalu, akamkuta yule aliyekuwa amelala pale, yumo sasa ndani ya hekalu. Sema amena.
amen, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo hilo baya zaidi.
Ndiyo. Sikiliza. Sikiliza. Umekuwa mzima sasa, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Endelea. Umefika mstari wa ngapi? 14. Asante. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukia jirani yako, mwambie hivi, leo ni siku yako. Mwambie leo ni siku yako. Yesu asikupite leo. Sema amena. Sema amena. Sema amena. Kila ninapoisoma hii habari ya huyu mgonjwa aliyeteseka miaka 38, huwa ninajiuliza huyu Yesu ni mtu wa aina gani? Biblia inasema kwamba huyu mtu aliteseka sana sana miaka 38. Miaka 38 ni umri wa mtu mzima. Miaka 38 umelala kitandani, umelala katika mateso, unasumbuka na mwili, ni umri wa mtu mzima. Ni pale wengine wanatamani basi kifo kama kingelinipata niondoke. Huyu mgonjwa, Biblia inasema hivi, alikwenda, kulikuwa na birika kwenye malango au kwenye lango la kwenda Yerusalemu ambalo lilikuwa na malango matano, malango ya kondoo. Inawezekana kondoo walipita pale ili waende wanywe maji kwenye lile birika. Inawezekana lilikuwa pale ni kwa makusudi maalum. Na Biblia inasema Yesu anashika njia na kwenda Yerusalemu. Huenda kulikuwa na njia nyingine ya kupita kwenda Yerusalemu, lakini Biblia inasema akaiacha ile njia, akapitia njia ya mlango wa nini? Wa kondoo. Sema amen. Amefika karibu na lile birika la Bethsaida. Biblia inasema akawakuta watu wengi wamelala, watu wengi. Biblia inasema kulikuwepo na vipofu, kulikuwepo na viwete, kulikuwepo na watu waliopooza, watu wengi wamelala pale. Siku yako ikifika, hakuna mtu anaweza kuzuia. Yesu akiamua leo kuyabadilisha maisha yako, hata kama mtakuwa mko wengi, leo itakuwa ni zamu yako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu anafika mahali pale, anawakuta watu wengi wamelala, amewakuta wagonjwa wengi, wengine walipooza, wengine walikuwa ni vipofu, wengine walikuwa ni viwete. Kila mmoja mmoja alikuwa anasubiri aone maji yamechibuliwa, aingie mule ndani ya lile birika ili na yeye apate uponyaji. Yule mgonjwa ambaye ilikuwa ni siku yake, yule mgonjwa ambaye ilikuwa ni zamu yake, yule mgonjwa ambaye ilikuwa ni siku yake ya kuonana na Yesu, Biblia inasema Yesu anafika kwake, anamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Unataka kuwa mzima? Haleluya! Katika walio wengi, Yesu amekuona ni wewe leo mchana. Katika walio wengi, Yesu anataka afanye jambo jema kwako leo. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Kuliko amwambie kwamba Bwana, ninahitaji niwe mzima. Lakini sikiliza Mungu alivyo wa ajabu. Biblia inasema kwamba Yesu alijua mateso, alijua na muda ambao yule mtu amelala kwenye kitanda anateseka. Alijua. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Kuliko amwambie ndio Bwana wangu, ninataka kuwa mzima. Lakini si kosa lake, maana hakumjua Yesu ni nani. Haleluya! Kama utamjua Yesu ni nani, lolote atakalo kuuliza, utakapomjibu atalifanya kwako kama yalivyo mapenzi yake. Yule mgonjwa anaanza sababu, Bwana, mimi sina mtu wa kunisaidia. Mimi ninapotaka kuingia kwenye lile birika, maji yanapochibuliwa, ninatanguliwa na mtu mwingine aliye na msaada, ninatanguliwa na mtu mwingine ambaye aliye na uwezo kuliko mimi, anaingia, mimi ninakosa mtu wa kunisaidia.
Lakini Yesu hakuyaona yale, aliyaona mateso ya yule mtu. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako, nenda zako, umekuwa mzima. Yule mgonjwa hakuamini. Biblia inasema akasimama, akalichukua lile godoro alilolalia, akalikunja kunja, akaweka kichwani kwake, akaanza kutembea. Ana nguvu, ana uwezo, amekuwa mzima, hana tena magonjwa ndani yake. Leo Yesu ana neno la kuzungumza kwako. Yale yaliyokusumbua kwa muda mrefu, Yesu anasema usimame na uondoke na umekuwa mzima. Yule mgonjwa anasimama, anaanza kutembea. Sikiliza nikwambie, Mungu akikuinua, hawa hao unaokaa nao watakuwa na maswali juu yako, watakuwa na maneno mengi juu yako, lakini watakaposema waambie, mimi nimekutana na mwanaume wa wanaume. Haleluya, haleluya. Wayahudi walimjua yule mgonjwa kwamba alilala pale miaka mingi, walikuwa wanamuona jinsi anavyoteseka, lakini hawakufurahi walipomuona siku ya Sabato mwanaume ana nguvu, anatembea na kuwa na afya nzuri. Wanamuuliza, hivi wewe ni nani amekupa ruhusa wewe usimame na ujitwike godoro lako leo, na leo ni siku ya Sabato? Nani alikupa ruhusa? Yule mgonjwa akawageukia akawaambia, mimi aliyeniambia nijitwike godoro langu niende simjui, lakini ninachokijua nilikuwa ni mgonjwa, sasa niko mzima. Haleluya! Unasikia habari nzuri? Alichokifanya yule mgonjwa, hakwenda nyumbani kwake. Biblia inasema kaenda wapi? Kanisani. Akaenda hemani mwa Bwana. Aenda mwambie Bwana asante. Aenda mwambie Bwana ninakushukuru. Aenda mwambie Bwana ninakushukuru, maana umenifanya kuwa mzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko kanisani, huenda alikuwa anarukaruka sasa, huenda alikuwa na furaha nyingi kuliko wengine, huenda alikuwa na shangwe nyingi. Yesu anaingia taratibu, anamuona mtu anarukaruka, akamtambua ni yule aliyekuwa mgonjwa. Haleluya! Yesu anamkaribia, Yesu anamwambia usitende dhambi tena, yasije akakupata makubwa kuliko yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana na Yesu leo, yale matatizo yanaisha. Yesu akiacha njia ile akapitia kwenye njia yako, wokovu unaingia ndani ya maisha yako. Mambo mengi yameharibika kwa sababu Yesu hajapita kwenye njia ya mahali ambapo tulipo. Yesu akibadilisha njia akapita kwenye njia ya biashara yako, watu watabaki na maswali, watu watakushangaa, watakuwa kama vile Wayahudi wakaanza kumwambia, kwa nini umejitwika godoro lako siku ya Sabato? Wewe waambie, nimekutana na Yesu aliye mwanaume wa wanaume, aliye na vyote, ndiye ameniruhusu nijitwike godoro langu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa kila siku ninasema hakuna mtu aliyezaliwa na mali, hakuna mtu aliyezaliwa ni tajiri. Wote tumezaliwa tukiwa ni uchi. Biblia inasema na tutarudi kwa Baba tukiwa ni uchi. Hakuna aliyekuwa na chochote. Lakini ukikutana na Yesu, ukimkutana Yesu akaiacha ile njia, akapita ile njia ya kwenda kwako, hata kwenye ile meza ya nyanya mnaposhinda, watu watabaki na maswali kwa ajili yako. Yule mgonjwa, kinachonifurahisha katika habari zake ni ile baada ya kuwa amepona, Biblia haijaonyesha kwamba alikimbia akaenda nyumbani kwake. Haleluya! Biblia haijaonyesha kwamba alikwenda na watafuta sasa ndugu zake au marafiki zake au familia yake. Huenda alijua kwamba hata na familia kwa miaka 38 wengine watakususa tu na wengine watakuchoka, hata kama ni ndugu. Ni muda mrefu sana. Sema amen. Wengine watakata tumaini kwa ajili yako na wengine watakuombea kifo. Bora ungelikufa tu, maana umewatesa muda mrefu.
Lakini kinachonifurahisha, maneno ya Mungu yanasema kwamba Yesu alimkuta yule mtu yuko hekaluni. Anafanya nini? Anamtukuza aliye juu, aliyemfanya kuwa mzima. Nimefurahi, nimewaona watu wamesimama hapa, wamekuja kumshukuru Mungu. Shukrani zetu zinamuinua Kristo aliye juu ya mbingu. Shukrani zetu zinatufanya sisi kuongezewa zaidi na zaidi, mtu aliye na mdomo wa shukrani mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba Yesu alipoingia hekaluni akamkuta yule mtu tayari yuko wapi? Hemani mwake, anamsifu, anarukaruka, anashangilia. Yesu anamwambia usitende dhambi tena. Ukikutana na Yesu uwe mwaminifu katika Kristo. Ukikutana na Yesu uwe mwaminifu hata katika mali zako. Familia nyingi zimekwenda isivyo. Unamkuta baba na mama ndani ya ndoa hawako vizuri. Haya ni mateso, na mateso yale kuyamaliza ni mpaka ukutane na Yesu. Ukimwambia Bwana kwamba familia yangu ninaikabidhi mikononi mwako, huyu atakufanya ujitwike godoro na uondoke na unakuwa mzima na familia inakuwa na amani. Watu wengine leo wanahangaika, wana biashara zao ndogo ndogo, wanakimbilia waganga wa kienyeji kwamba meza ya jirani anauza, mimi meza yangu siwaoni wateja. Lipo jambo ambalo limefunga baraka zako, lipo kusudi ambalo hujaweka vizuri ili kwamba meza yako ifanikiwe. Ni lazima Yesu apite kwako. Haleluya! Akisema neno moja tu, ukikutana na Yesu ukaufanya moyo wako kuwa wazi mbele zake, akasema neno moja tu litakalobaki, hata aliyekuwa rafiki yako atageuka kuwa ni adui. Unajua hivyo kwamba Mungu akikuinua hata aliyekuwa rafiki anaweza kuwa ni adui yako. Na watu wana maneno sana kuliko washukuru Mungu aliyekupa, wanaanza kulaani ili kwamba ufilisiko poteze uwe kama wao. Lakini rafiki yako, jirani yako, Mungu akimuinua na wewe umeinuliwa kwa namna moja au nyingine. Huyu huyu ambaye ni jirani yako, huyu huyu ambaye unayekaa naye, huenda mlango wa baraka zako utapitia ni kwake, alafu na wewe Mungu atakuinua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mgonjwa miaka 38 anateseka, yuko kwenye lile birika, anasubiri maji yachibuliwe ili kwamba na yeye aingie, lakini hakupata msaada. Kumbe Yesu alikuwa na jambo la kufanya katika maisha yake, ili Mungu aliye juu ya mbingu atukuzwe, akamuinua bila hata kuingia kwenye lile birika. Kama Yesu atapita kwako, huna haja tena ya kuingia kwenye birika. Kama Yesu atapita kwenye mlango wa biashara yako, huna haja tena ya kulalamika, huna haja tena ya kulia. Biashara itainuliwa, watu watabaki wanazungumza ya kwao, wewe unasonga mbele. Wengine wataanza kusema ni Freemason, wewe unasonga mbele. Wengine wataanza kusema ile mali alionayo sio halali, wewe unasonga mbele. Waambie jibu moja tu, yupo Yesu ambaye ameingia kwenye biashara zangu. Nimemuona mwanaume wa wanaume, ndio maana leo niko kama vile nilivyo. Sema amena, sema amena. Bahati mbaya, tumekuwa na watu wengi kanisani wa mfano. Nikisema mfano ni sawasawa ninaweza kusema na fotokopi. Manake mtu anajifanya, anasema, sio kwamba anajifanya, anasema nimeokoka, lakini uhalisia wa kuokoka haujawa ndani yake. Tunarukaruka pamoja, tunashangilia pamoja, tunasema tuko pamoja. Tunapotoka hapa tunapeana migongo, kila moja moja anaingia kwenye mambo yake, kona ambazo hazifai mbele za Kristo. Lakini kama mtu atasimama katika uhalisia wa neno la Mungu, ukajua ni nani ambaye ulikutana naye, ukamshika huyu ambaye uliyekutana naye, hata kama leo ninateseka, kesho iko ya kwangu, Yesu ataniinua.
Hata kama watu wanatanicheka leo, ipo kesho na kesho kutwa Yesu ataniinua. Hata kama utanidharau leo, kesho Yesu ataniinua. Utaniheshimu tu, maana Yesu ukikutana naye anayabadilisha maisha yako. Haleluya, anayabadilisha maisha yako. Mimi huwa ninatoa ushuhuda wa maisha yangu. Niliishi maisha ya shida, niliishi maisha ya taabu, ya umaskini wa kutupwa. Nililala kwenye mrago ule ule mrago nimeulalia upande mmoja, upande wa pili ni shuka yangu ya kujifunika, mkeka. Okay, hawajui wengine, watu wa Bongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaulalia mkeka upande mmoja, upande wa pili unauvuta iwe nini? Shuka ya kujifunika. Lakini ukikutana na Yesu, yale yote yaliyokutesa kwa muda wa miaka mingi anayabadilisha, anakuweka juu. Yule aliyekudharau anakuona na kusalimia kwa heshima, maana Yesu ni mwanaume aliye na vyote katika mikono yake. Bahati mbaya, kama nilivyosema, ukifanya kama vile unajipikisha pigisha tu, unafanya kama vile upo kama vile haupo, baraka zitakupita juu juu. Utawaona wengine wanabarikiwa, unaanza kujiuliza, mbona wewe, mbona wewe, mbona wewe? Jichunguze kwanza, umesimama namna gani mbele za Mungu wako? Yule mgonjwa pamoja na miaka 38 yupo chini anaumwa. Ipo siku yake ilipofika, Yesu alipopita kwenye yale malango ya kondoo, alipomkuta, na hakumkuta yeye mwenyewe. Biblia inasema kwamba walikuwepo wagonjwa wengi, wengine vipofu, wengine viwete, wengine wenye kupoza, wote walikuwa wamelala pale, lakini Yesu anamwendea huyu huyu mmoja. Mchana wa leo ni siku yako, Yesu anakuja kwako. Mchana wa leo ni zamu yako, Yesu anataka yabadilishe maisha yako. Yale ambayo yaliyoharibika katika biashara zako, Yesu anakwenda kuyafufua leo. Ndoa yako ambayo ilikwenda isivyo, Yesu anakwenda kuitengeneza leo. Kila kusudi lililo baya walilolikusudia wanadamu katika maisha yako, mchana wa leo ukutane na Yesu ayabadilishe yale yote. Na wale walioyakusudia, Biblia inasema kwamba watakuchimbia shimo, hautadumbukia wewe, lakini wao wenyewe watadumbukia. Maana Yesu tuliye naye hawezi kukubali mtoto wake, mwana wake aharibikiwe. Jiweke tayari kwamba siku ya leo Yesu anapita kwenye mlango wa biashara yako. Siku ya leo Yesu anapita kwenye mlango wa maisha yako. Siku ya leo Yesu anapita kwenye mlango wa ndoa yako. Siku ya leo Yesu anataka alifanye jambo ambalo litabaki linawashangaza kama vile Wayahudi walivyoshangaa, wakaanza sasa maswali ya kutafuta wapate vimasababu. Nani alikuruhusu? Leo ni siku ya Sabato, nani alifanya hivi? Wewe waambie, nimekutana na mwanaume ambaye hazuiliki, nimekutana na mwanaume ambaye hashindwi, nimekutana na mwanaume ambaye ana uwezo na mamlaka juu ya yote. Ukikutana naye mchana wa leo, maisha yako yatabadilika. Ukikutana naye, hata wale waliokudharau watakuheshimu tu. Ukikutana naye, yale yaliyoharibika yote atayatengeneza mchana wa leo. Yule mgonjwa akakutana na Yesu hekaluni. Yesu anamwambia usifanye dhambi tena. Nawe mtu wa Mungu ambaye umeokoka, yaepuke yaliyo maovu yanaofanya hata mlango wa mbingu kufungwa. Lakini unaposimama katika kweli na haki, baraka zinafunguka. Yale yote yaliyoharibika Yesu anayatengeneza katika maisha yako. Huyu mgonjwa hakuhesabu tena mateso ya miaka 38. Hakuona tena shida, maana aliyekutana naye yeye hakupata tena nafasi ya kuingia kwenye birika, lakini aliondoka mzima mzima bila hata kuingia kwenye birika. Yesu akikubadilisha mchana wa leo, washuhudie wengine kwamba nimekutana na yule ambaye aliye na uwezo na mamlaka juu ya maisha yangu. Na Mungu akubariki, na Mungu alibariki neno lake. Amena.